Hi, naitwa Rachel. Sina hakika kwa nini mamangu aliamua niitwe Rachel, lakini things are like that. Nafanya vitu vitatu kwenye maisha yangu, na kama sio vinne. Mimi ni chef by passion, linguistic by profession, believer by grace. Jiko ni sehemu yangu pendwa. Ninapenda kila kitu kuhusu jiko. The sound of utensils. I love how every ingredient brings different taste in a single dish. Inanikumbusha namna Mungu alivyotuumba wanadamu. Tunaweza kufanana physical features, lakini sote tunaleta ladha na matokeo ya tofauti kwenye ulimwengu huu. Good morning.
Good morning. That looks delicious. Yeah, it is.
We hauli Miss Little Diet?
Ukifika my age, utaelewa.
Unapenda kujichosha wewe. Sasa sikia, nimekutumia picha hapo na post na caption uzipost, sawa?
Okay.
Biashara inaendaje?
Ah, inachosha. Yule client uliyenipa. Hivi unajua ananipa nguo nifue? Sio unajua mimi ni maid.
Ushaanza kuwa housemaid. Ila usijali, sawa? Mimi namjua yule ana connection. Good things take a while. Uendelea kung'ang'ana naye hapo hapo.
Sawa.
Babe, chai on point, okay?
Yeah? Malizia nyama.
No. Somebody's calling. Eh? Well, I'll talk to you later. Tamalizia baadaye.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Kila mmoja sema oh. Everybody sing. Yesu. Oh, yeah. Yesu. Oh, yeah. Yesu. Oh, Yesu. Oh, yeah. Mimi siwezi neno bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno
Nimekwambia nafanya vitu vinne na cha nne ninamuadmire Brother King, aka my future husband.
Yeah.
Of course, hajui, ila we have a lot in common. Anacheka na mimi pia nacheka. Ameokoka na mimi nimeokoka. Is that not enough reason for us to unite, eh?
Bei zake za kibalozi.
Bila atakutesa.
I say. Rachel, Tunaweza tukajaribu kuongea na Baraka.
Sasa nipatie namba ya Baraka ili niweze kuwasiliana naye.
Eh, nitaendelea.
Nakupa namba ya Baraka.
Niendelee vizuri.
Kim, unge confirm baada ya list wewe.
Ili uweze
Tutaongea. Rachel, nitakucheki kwenye simu.
Sawa.
Unajua ni saa 4 sasa hivi.
Anasema atanipigia na kwa ile body language najua anachotaka kusema.
Kwamba
Kwamba anataka kuoa.
Kwamba anataka kumuoa nani na kwa nini akwambie wewe?
Si ni obvious au?
My friend, should we pray?
Why should we pray?
Do you like him that much, eh? Ah, sasa kama ndio hivyo mwambie.
Rule number one, never confess your feelings to a man.
Haya, sasa atajuaje?
Hiyo ni kazi ya malaika kupeleka ujumbe.
Mm. Aya.
I need prayers. Baba, ni katika jina la Yesu. Baba, nimerudi tena. Yule mwanamume ambaye mimi ndio ubavu wake, yani Kim. Baba, nimeshakutana naye. Baba, sina connection nyingine ila wewe. Baba, ninaomba huko aliko akatume ujumbe, ikawe kama ishara ya kutukutanisha mimi na yeye. Tayari nimeshajiposition kama mke wake. Yesu, ninaomba unikumbuke. Mimi niko tayari, nimeshampokea Baba. Nijibu kama unavyowajibu wengine Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Wewe Rachel. Amka bwana. Saa 3 sasa hivi ujue. Nimeandaa breakfast, amka.
Sijui hata nimelalaje hapa.
Love sick.
Huwezi elewa. Asante for breakfast.
Kwani umefunga? Sasa subiri, hii ni Kim au ni ndoa?
My friend. Hii hatutoboi bila kukesha na kuomba.
Ah, wewe nenda ka. Osha kukija unanikuta.
Hello?
Hi. Rachel, this is Kim.
Oh, Kim. Kumbe hii ndo namba yako?
Ndio. Umeamkaje?
Salama tu, si wewe?
Sasa jana nilitaka nikupigie usiku, sema muda ulikuwa umeendelea sana. So unafanya catering wewe?
Yeah, sure.
Me and my team tuna ka project fulani hivi tunafanya overnight. Sasa nataka uje na chochote kitu hivi.
Naweza kuandalia, si ungependa nini?
Ah, just come up with niko menu. Kitu chochote simple hivi, snacks, late night snacks.
Yeah, give me 30 minutes.
Okay, imekaa poa. Ah, ipi itakuwa sawa kwako? Utakuja kupikia huku au unapikia huko kwako?
Oh, that's so cute. Anataka kuniona. Hawezi kuniambia. I think itakuwa nzuri kama nikija huko ili chakula kiwe fresh. Okay, I can play along.
Ah, basi sawa, utanitumia bajeti yako basi.
Yeah, sawa.
Ah, poa poa. Shukrani.
Supportive husband.
Better half. Really? That's so clingy.
Girl, ushawahi kupendwa wewe? Hey, wanasema silaha za vita huandaliwa wakati wa amani. Amejibu maombi. Hey. Amejibu kwa wakati Bwana.
Amejibu haja ya ndoa yangu. Jamani, Yesu amefanya. Hey.
Wewe unaenda date, unaenda kazini?
Nabii yote majibu.
Hebu nenda kabadilishe bwana, ume overdress. My friend, you don't get too excited. Utaumia ujue.
Watesi bwana.
Hebu nenda bana.
Sasa wana kama tulivyokuwa tumeongea, hii project safari nataka nifanye iwe classic sana. Jua last time nilifanya local sana.
Yeah.
Ilikuwa local kwa sababu watu wa mataa. Settings zilikuwa za ovyo, wala sijui hawakulipwa wale.
Sikiliza, mimi nina mtu namjua anafanya lighting vizuri kabisa.
Okay.
Yeah, atatusaidia pia kwenye decoration.
Tukiwa tunahitaji kujadili event ijayo, lazima tuangalie mambo gani ambayo tulifanya iliyopita ili tujue namna gani tuboreshe ijayo.
Mimi nafikiri tungeanza kwanza na swala la budget ili tujue kwanza mfukoni tuna shilingi ngapi ili tujue tuna
Sasa hapo ni muhimu kujua mbeba maono ameandaa budget shilingi ngapi.
Unajua ile iliyopita watu wamepiga sana pesa, ndio maana unaona hata mpiga kinanda alikuwa anapiga kama
Yesu akasema ile nania hiyo hiyo
msiba alisema nenda sasa, alisema tu
Guys. Meet Rachel. The best chef I know.
Hi Rachel.
Okay. Wow, karibu sana Rachel.
Asante.
Mambo yangu
kama kawaida. Wote leo.
Safi.
Sasa wanangu. Leo tunaenda kutolea kitu cha ukweli.
Wow.
Kwa hiyo tupige mwingi au sio?
Wangu.
By the way Rachel. Jacob, James, Israeli.
Yeah.
Messi unamjua Miss Mapepele hapa.
Mimi.
Wazi.
And
hapana.
Yeah, tunajua.
Na mrembo unayemwona hapa tabasamu tamu kabisa. Anaitwa Lea.
Si useme tu ukweli kama ndio yeye, maana Jumapili kila mtu atajua.
Za jioni.
Kijana na
Kielele sasa. Usimtilie maanani wewe. Lea is my girlfriend. Yeah, mchumba to be.
Eh bana, karibu sana.
Asante.
Sasa karibu sana, karibu sana. Jisikie uko nyumbani.
Leo kujicha ofisi yako mwana.
Lazima tujipange vizuri sasa. Tunapofikiria kuweka mtu wa sound, tunapofikiria kuweka mtu wa production. Hivyo niacheni mimi. Wekeni milioni 7 kwa sababu nilikuwa nishamshusha yule mwamba.
Nyingi sana.
Nyingi. Huyu anataka
Kaka, mziki ni milioni 10. Nimeshuka naye mpaka milioni 7. Mnataka nini?
Lakini mimi
weka milioni 5.
Fanya ras budget.
Chakula tayari.
Ni rahisi hata kufanya
Chakula tayari.
Guys, Ah, jamani.
emergency.
Tuinuke sasa tukale chai. Msosi tayari.
Ah, okay.
Tangulia daima.
Yeah. Tunashukuru sana.
Bei. Onyesha hapo.
Kama utaki kula baki.
Ah, mimi naondoka.
Naondoka.
Na nikapiga miso.
Kaka, umefika? Mkulima kabisa wewe.
Habari. Bana.
Lecho, unaondokaje ujala? Njoo ule. Ngoja nikusindikize.
Niko sawa.
What about the payment?
Utanipa kwenye simu.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Nang'ang'ana kutwa kutafuta njia ya kuponya roho yangu na ya machungu, nimezama kwenye jangwa.
My dear. Sasa utalia mpaka saa ngapi?
Nitalia mpaka mwisho. Nimeumia sana.
Umeumizwa au umejiumiza mwenyewe? Kwani alikuwa mtu wako, alishakutamkia chochote?
Are you even my friend?
Babe, I'm trying to make sense of the situation.
Waimbaji na wapiga vyombo wote wauawe.
Sasa waimbaji wamefanyaje?
Hey, uko sawa?
Niko sawa.
Okay.
Nimekuja kugundua kwenye haya maisha sio wenye mbio ndio hushinda, ila wakati na bahati huwapata wote.
I see.
Lakini pia wenye nguvu ndio wanaoweza kuteka.
I see. Mm-hmm.
Tumeokolewa kwa neema. Mtu awaye yote asijisifu.
Are you sure uko sawa?
Mwanadamu wa asili hawezi kuelewa mambo ya rohoni.
Did she just call me?
Unayetoa giza. Oh, nang'ang'ana kutwa kucha kutafuta njia ya kuponya roho yangu na ya machungu, nimezama kwenye jangwa.
Nimalize.
Maliza.
Namaliza.
Maliza.
Namaliza. Aya, fungua. Fungua hapo. Fungua, nishamaliza.
Ovyo.
Hamna bana. Two cards.
Ah. Hebu subiri kwanza.
Wewe una bahati, nilikuwa na gemu hapa. Fanya haraka huyu. Alafu sasa mbona kadi zako umeacha wazi?
Hello? Yeah, unaongea na Rachel, si unaongea na nani? Kenny. Sidhani kama nakukumbuka. Oh, Kim. Okay. Karibu. Big orders kama watu wangapi? Watu 100? Hebu subiri kwanza ni discuss na mwenzangu alafu nitakurudia. Oh, hiyo haina shida. Basi nikisha discuss na mwenzangu nitakurudia.
Yes! Thank God I finally knew it kwamba siku moja utapata oda kubwa.
Shoga yangu, watu 100.
Watu 100 kwani kitu gani?
Sitaweza. Kwanza sina team. And what if I mess up?
Wewe unanitania eh? This is what you always wanted. Eh? Alafu kuhusu uzoefu utapata mbele ya safari, my dear. Afu you don't need to worry. Sawa? It's everything ambacho unakifanyaga siku zote. Ni kwamba sasa hivi tu there's a bigger number. Lakini no one can match your skills, Rachel. You got this.
Mimi I'm okay, my friend. I'm okay just to cook for few people. And sio kama we are looking for money for rent.
Money for rent to what? Hivi vitu, yes, you're born in a rich family, lakini hivi vitu ni vya mshua wako. You need to find yours, darling. Sawa? Alafu utaendelea kumpikia mtu mmoja mmoja mpaka lini? You need to grow kwenye hichi ambacho unakifanya, and you growing so kufulfill your desires. Eh? It's kwa ajili ya utukufu wa Mungu. The fact umekubali kuwa kwenye hii familia, lazima ukubali kukua na kuongezeka.
I hear you, my friend, I hear you. Lakini does it have to be Kim?
Kim kitu gani? Hebu nikuulize swali. Acha kwanza, acha udelulu. Kim alishawahi kutongoza? Alishawahi kucheat? Si wewe mwenyewe ndio ulikuwa na hisia naye? Lakini hata hivyo sasa hivi usha move on. Ehe. Hebu mpigie huyu client bana, acha masiara. Mpigie huyu client, mwambie kwanza utakutana naye, utaongea naye kuhusu kazi and you're going to do good. Afu hata hivyo, mimi as your manager wa kujitolea nitakuwa na wewe, utakuwa sawa. Tumpigie. For real Rachel, mpigie huyu client, mwambie. Call him right now. Call him.
We, toka basi. Ah.
Twende, tunachelewa.
Unanitania? Nenda kabadilisha bwana, kavae vizuri.
Tumeshachelewa, si tunataka tuwahi.
Rachel kabadilisha uvae vizuri. First impression matters. Wewe huwezi kwenda kuchukua deal kubwa afu umevaa hivyo bana.
Hata hivyo, si tunaenda kupika rafiki yangu.
Hata kama nenda kavae nguo za maana bwana. Nenda kabadilisha. Big deal la kwanza kabisa hii afu una Rachel bwana.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Mnaweza kukaa. Yeah.
Asante sana Pastor.
Naitwa Rachel. Niko na rafiki yangu Romana.
Yes, mimi ni rafiki yake, lakini leo sijaja kama rafiki yake, nimekuja kama business partner wake.
Sawa, mimi naitwa Ken, ni kaka mkubwa wa King. You guys mnamfahamu, mnasali naye. So harusi yake imekaribia. Na Kim akawa amempendekeza Rachel, I mean, akawa amewapendekezeni ili muweze kutusaidia kwenye huduma ya chakula. Sasa labda ungetuambia taratibu zenu zikoje.
Ah, okay. Kabla Romana hajakupa utaratibu, hebu naomba nikaandae kwanza kile chakula cha jioni.
Fine, sawa. Romana.
Mr. Ken. Sasa, kwa hiyo ulisema hii tafrija unapanga ifanyike lini?
Hii ni tarehe 20 mwezi wa 6.
20 mwezi wa 6.
Yeah, 20 mwezi wa 6.
Sawa, na umesema itakuwa na watu 100.
Sahihi kabisa. Tunatarajia kuwa na watu 100.
Na menu yenu unataka iwe na nini na nini?
Kwa kweli nategemea mambo mazuri sana kutoka kwenu.
Kabisa, usijali kwa hilo tu.
Mr.
Usijali.
Ken, chakula tayari.
Asante Rachel.
Nitashukuru mtakuwa mmemaliza mazungumzo yenu.
Ila chakula changu kinge taste best sana kama mngebaki tukala pamoja. Right?
Thank you, Mr. Ken, but we don't do that. We don't eat with our clients.
Oh.
No, Mr. Ken, usijali. What she meant to say ni kwamba why not? Tunaweza tukashiriki pamoja.
Sawa.
Karibu chakula, Mr. Ken.
Asante.
Rachel. Natamani kusikia zaidi kuhusu ufundi wako huu wa mapishi.
There's nothing much to tell hata.
Kwanza story yake ni very interesting. Alafu jikoni, it's her favorite place. Na alipokuwa shule ya msingi alipata zawadi ya sufuria na mwiko.
Ulipewa sufuria na mwiko?
Sio kweli. Ilikuwa chungu na mwiko.
Ah, asante sana kwa chakula jamani.
Karibu.
Na sijui unipatie namba yako ili niweze kufanyia malipo kabisa hapa.
Sure. Ngoja nitumie. Tayari.
Bota Mr.
Sawa. Rachel, kesho kutwa nahitaji uje unipikie chakula. Sijakula pilau ya nyumbani muda mrefu sana.
I think kesho kutwa kama na booking.
Don't worry Kenny. Tuta adjust our schedule. Yeah.
Sawa.
Yo, do you like Mr. Kenny? You've been acting so weird.
Kwani unamuita Mr. jamani? Kwani ni mkubwa hivyo?
Shauri yako, sijui ishia kama mimi.
Wanadamu siwezi kuelewa mbele ya
Yo, you're using my lines now.
Hey, samahani nilichelewa kufika.
No, it's okay. Hata hivyo nimewahi kutoka leo.
Karibu.
Sawa. Ngoja basi nibadilishe.
Poa.
Naye.
Mungu nakushukuru kwa sababu ni mwaminifu sana. Nakushukuru kwa sababu ni mzuri, nakushukuru kwa sababu maombi yetu tukiita, tukikuomba unasikia, tukikuita unasikia. Mungu namkabidhi rafiki yangu Rachel. Asante kwa ajili yake, asante kwa maisha yake. Na asante Mungu mkuu kwa majira haya na nyakati haya ambayo umeyafanya. God, naomba kwa ajili ya divine connection kwa ajili yake. Naomba ukapate kumsaidia Mungu. Connection hiyo katika kila nyanja za maisha yake. Bwana Yesu, kwenye kazi, naomba ukapate kumsaidia Mungu kwenye mahusiano. Naomba ukapate kumsaidia kwenye kila kitu ambacho anakuhitaji wewe. Especially wakati huu God, I believe that is a divine connection. Kwake yeye na Kenny, naamini it's divine connection God. Na kama sio, Mungu naomba unisaidie au naomba uingilie kati ili mapenzi yako yakapate kutimizwa. Regardless ya chochote kile, mapenzi yako yakapate kutimizwa.
Hey.
Hey.
Na usokupa company?
Poa.
Okay, so nikusaidie nini?
Ah, kila kitu kiko sawa. Yeah.
Okay. Ulijuaje kama unapenda kupika?
Story yangu ya kupika. It's not that interesting. Ni kama tu ukiniuliza ilikuwaje nikaokoka. Najua niliokoka.
Nice. Eh?
Vipi kuhusu wewe?
Mimi nafanya kazi benki kama meneja masoko.
Oh, office guy. You look good in suits.
Right there.
Eh.
Okay.
Eh, karibu.
Asante.
Umesubscribe katika kanisa gani?
Subscribe.
Yeah.
Hakutaka kuuliza kama nimeokoka au la. Anyway, mimi nimeokoka na ni mchungaji wa vijana kanisani kwetu. Ila bado nipo kwenye mafunzo.
Oh, kumbe mchungaji.
Oh, sawa.
Niko sawa.
Pole.
Asante, niko sawa. Mbona bado hujaoa mpaka leo?
Nitaoa soon.
Oh, hongera.
Vipi kuhusu wewe?
It's complicated. Ila huyo utakayemuoa, please be good to her.
Sawa.
Naomba ufungue macho yao, naomba ufungue mioyo yao, naomba ufungue fahamu zao, fungua masikio yao, kila sense zao zikapate kuwa tayari kusikia kutoka kwako na wakapate kuact upon makusudi yako katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kipo kinyume, Mungu, I speak against in the mighty name of Jesus Christ. Naongea kinyume kwa kila kitu ambacho hakipo sahihi na kitainuka kinyume na mapenzi yako juu yao Mungu, kikazi na kwenye mambo mengine ambayo umekusudia, ambayo ni mazuri, ambayo unajua Rachel anahitaji, ambayo unajua Kenny anahitaji. Mungu, naomba uingilie kati katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa, ninavunja, ninaseta, ninaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. I speak upon prosperity kwa Kenny na Rachel. I speak upon divine connection kwa Kenny na Rachel. I speak kufunguliwa macho yao kwa Kenny na Rachel katika jina la Yesu Kristo, na kila kitu kitaenda smoothly, kila kitu kitaenda smoothly in the mighty name of Jesus Christ I pray. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. God, I pray and believe. Thank you Lord Jesus that you're good. Asante kwa sababu you're faithful. Thank you.
Naweza kusaidia?
Yeah, sure.
Okay. So the complicated story of yours. Nataka kusikia.
Sio interesting kihivyo. Tangu nimempa Yesu maisha yangu, sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Umempa lini Yesu maisha?
3 years back.
Yo, kwa nini wakati unaonekana ni binti mzuri tu?
Siwezi kujibu kuhusu hilo.
Unawakataa vijana.
At first, yeah, kwa sababu nilikuwa nimefocus kwenye kujenga mahusiano yangu na Kristo. Lakini sasa naona vijana wameamua kuniweka sawa.
Sababu. Hamna bwana, usijali. Wakati ukifika watakuja tu.
Amen, Pastor Kenny.
Bado muda.
Hivyo hivyo.
Nimekosa nini?
Bwana, nimerudi tena. Yesu akushukuru. Good morning, babe.
Ndugu yangu, una mudi nzuri leo.
My friend.
Thank you.
Rafiki yangu, kuna kitu nataka kukwambia. Unajua ni mzuri sana and you are still so young and uko katika prime age. So usiumie kwa kile nitakachokwambia.
Vipi, kuna mtu amekufa?
It's Kenny. Mr. Kenny is a pastor.
Sasa hicho ndio cha kuniumiza mimi kweli. Why? What's wrong?
He's getting married very soon.
Oof, that's heartbreaking.
I know. Lakini usijali rafiki yangu. Uta move on tu.
Nita move on from what?
I understand how it feels. I've been there.
You've been there where? What do you mean?
See, you like him, oh?
Hey, mimi. Lini nilikwambia nampenda?
The other day you were acting so weird and...
Rachel.
What?
Unauma kweli wewe.
So you don't like him?
Wewe lini nilikwambia nampenda? Yaani hapa Mungu inabidi aingilie kati kwa kweli.
Okay, let's bye.
Habari za asubuhi.
Nzuri, za kwako?
Natumaini umeamka salama.
Ndiyo, nimeamka vizuri.
That's nice. Sasa, how is your schedule today? Nilikuwa nafikiria muda kama unaweza ku hang out.
Hang out?
Yeah, ku hang out jikoni kwangu.
Oh, at your service, Pastor.
Yeah, itakuwa vizuri sana. Mimi ninachohitaji ni kula chakula chako tu leo.
Sawa, man of God. Nitakuja saa 11, sitakaa sana. Is it okay with you?
Sawa, nitafurahia huduma yako.
Okay, baadaye basi.
Okay. Hey, karibu.
Hi. Asante. Ukutakiwa kuwa kazini?
Meneja Mloko hajaja leo. Lakini nitaka kukuona kabla hujaondoka.
Oh, I see.
You want to see some cool stuff?
Yeah, sure, why not?
Karibu sana.
Asante.
Have a seat.
Hey.
So the thing nilikuwa nazungumzia ni hii hapa.
Kitu gani?
As you can see. Kutana na Mobile Chef. Hii ni platform ambayo wateja wanaweza kukupata kirahisi na wewe ukawapata kirahisi.
Inakuwaje?
Rahisi sana. Kwa mfano sasa hivi ukitaka kurudi nyumbani unafanyaje?
Rahisi tu, na request usafiri then naenda.
Uko sahihi kabisa. Hauhitaji kwenda barabarani kuanza kutafuta boda, mwanze kupataniana bei.
Wewe una request, usafiri unafika. Mobile Chef ni kwa ajili ya watu kama sisi tunaohitaji huduma yako ama huduma inayofanana na ya kwako. Kwa hiyo hatuhitaji kwenda kuhangaika magharibi au mashariki ili kupata huduma. Tunatumia platform, tuna search, tunapata huduma.
Okay. Kubwa sana hii.
Mambo ya rohoni hayo. Hivi ndio vitu ambavyo huwa nafanya pale ambapo nakuwa sina kazi nyingi sana za ofisini. Unaionaje?
This is huge. There's no comeback.
Sasa since umeipenda, wacha nikuandalie kitu.
Wazo ni zuri sana. Lakini kwa kuwa nimekuja kufanya kazi, hebu tufanye kwanza kazi, alafu nitakuja kusikiliza.
Kusikilizwa na mtaalamu kama wewe ni heshima kubwa sana kwangu. Tulia binti Sayumi.
Mr. Kenny, unajua kupika kweli? Unajua kupika kweli?
Subiri uone. Ulikuwa nikijifunza mtandaoni.
Ah, haya tutaona.
Hivi kwani mpo ngapi?
Mimi, mama na kaka yangu.
Baba
Yupo na mke wake.
Oh.
Mama alimwacha.
Kwa nini? Ilikuwaje?
Alikuwa na hela na hajajipata. Wanawake tena.
Itakuwa alikuwa na wakati mgumu sana kuishi bila baba.
Haikuwa rahisi. Na sio rahisi kuishi na mzazi mmoja.
Uko sawa?
Ndio, niko sawa. Vitunguu.
Okay. But this. Sasa kwa nini usiniangalie nikuonyesha maufundi hapa kidogo? Nakwambia unachukua online classes.
Unajitoa.
Yeah.
Vipi kuhusu yule girlfriend wako?
Girlfriend girl.
Si uliniambia siku ile?
Nilikwambia na girlfriend?
Yeah, ulisema unaoa very soon.
Sasa wapi nimetaja girlfriend?
Mtu akisema naoa soon maana yake nini?
Maana yake anaoa soon.
Sasa utaoaje soon kama hauna mtu wa kumuoa?
Nitampata. Kwani wewe unaelewaje neno soon?
Soon.
Natamani moyo wangu ungekuwa wazi, uone dhahiri penzi langu kwako. Njoo nigange moyo wangu, nahitaji tiba, tiba ya moyo. Only one love, only one love. All that I needed. Just hold my hand, let me take you there. I will lead you, I will guide you, baby. Me and you forever, may we last forever till the end, till the end. Me and you forever, may we last forever till the end, till the end.
Sasa mama jamani, amekuwekea mpaka migebuka.
Yaani sio megebuka tu mpaka mawese.
Mungu wangu Mose. Jamani. Rachel. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Ni sikujua kama una mgeni.
Karibu kae. Ah, it's okay. Karibu kae.
Nilikuwa nimeleta tu hivi vitu.
Karibu.
Asante.
Nimekosa nini hata nikukose? Nyota yangu ipi? Mbona yatoa giza? Oh, nang'ang'ana kutwa kucha kutafuta njia ya kuponya roho yangu na ya machungu, nimezama kwenye jangwa, jangwa la nyoka wakali.
Binti, saa 6 sasa hivi. Vipi?
Niamshe kesho nina kama
Unaumwa?
Nataka kuwa.
Hebu kaa niambie, shida ni nini? Shida ni nini?
Kenny.
Kenny. Kenny huyu mchungaji au?
He played me.
Hebu nipe maelezo vizuri. What do you mean he played you? Eh?
He have another woman.
What do you mean he has another woman? Eh?
Nimevunjika moyo, my friend.
Rachel, kwa you guys you were in a relationship na hukuwahi kuniambia?
No, sio kama tulikuwa kwenye mahusiano, ila tulikuwa.
You know what? Whatever. I'm glad umefahamu mapema so that mambo mengine yaendelee. Sawa? But are you okay right now?
No, I'm not.
Sikia Rachel. Sasa hivi focus tu na mambo mengine. Wauaji wapo, watakuja tu.
Ni lini sasa? Do you think I'm young like you? You're still a teenager.
What do you mean I'm a teenager? Kwamba mimi ni nani na wewe ni nani?
Nachomaanisha, you're still very young. You're in your mid-20s. You still have time to play and fool around.
Says a person who doesn't have to pay for rent while I place to live.
Yo, why are you saying it like that? Kuna tatizo if I don't have to worry about those things.
See, there you are. You're such a selfish person. Unajua hata kwa nini hiyo ndo uipate?
Romana.
No, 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 Rachel. Wewe ni selfish, irresponsible, irritating, annoying human being. Kila kitu ni kuhusu satisfying your need. You can't even handle simple business. Accountability nayo nilisha break up a long time ago. Kila kitu unataka ni ndoa. You think your husband atasurvive hata kwenye miradi yake kwa mtu kama wewe? Singleness and business is supposed to be your training field. But
Kwani ni dhambi kuiwaza hiyo ndoa? Niache niwaze hiyo ndoa. Do you think I'm that desperate? Hauko katika nafasi yangu.
Typical Rachel. Eh?
Kwa hiyo nimekuwa tatizo sasa. You never wanted to talk about you.
I don't talk about myself kwa sababu you never asked. When was the last time you talked about me? Eh? Hujaita kuniuliza mimi naendeleaje? I bet you know hata kama nimefukuzwa kazi.
What?
Yeah. That's what I thought, Miss Ndoa.
Nimekosa nini hata nikukose? Nyota yangu ipi? Mbona yatoa giza? Oh, nang'ang'ana kutwa kucha kutafuta njia ya kuponya roho yangu na ya machungu, nimezama.
The missing ingredient. Romana is right. The problem is in my recipe. My focus is. The way I operate my life is a missing point. Growth, discernment, patience, training, faith.
I need
Hello. Yeah. Karibu, yeah, it's Rachel Catering. Mm-hmm. Okay. Okay. Kwa hiyo mtataka oda kama ya zamani, si ndio? Okay, sawa. I'm noting it down. Ni kwa ajili ya watu wangapi? Oh, you said 100. Okay. So mtataka keki? Oh, okay. Kuna option basi nitakutumia. I'll give you options and then get back to me. Okay. Sawa. Sawa. Aha. Haya, karibu tena.
Nimekosa nini hata nikukose? Nyota yangu ipi?
Romana, kwa nini bado uko hapa? Afu hutaki kupokea simu zangu siku ya tatu leo. Amka basi. Amka. Twende nyumbani rafiki yangu. Ujue mimi siwezi kuishi bila wewe. Sorry for being so selfish.
Why are you shouting na kusikia?
Nisamehe my friend. Sorry for acting so immature. Nikaa kama mtoto.
Umenibana.
Twende nyumbani rafiki yangu. Achana na mambo ya kazi. We will figure things out, sawa? Kwanza, it's not even your loss, it's their loss. They have lost the best employee I know. My rich friend at the age of 26. No one can beat you.
I know. Na mimi naomba nisamehe. I acted really bad. I didn't like the way I acted. Okay? I'm sorry.
You know you're always right.
Okay, listen. We're going, lakini in one condition. Actually, in two conditions.
What's it that? Okay.
Kwanza, you're going to cook me my favorite breakfast.
That's done.
Alafu ya pili. Mbona ning'ata?
Yes, ma'am. Ya mtu anagonga.
Nani nagonga sasa hivi?
Hi.
Unapajuaje hapa?
Ah, is that how we treat our guest? Pastor, karibu bana. Karibu sana.
Asante Romana.
Ah, naamini nyinyi nyote ni watu wazima na najua nini cha kufanya na nini si cha kutokufanya. Okay? So nitawapa for a few minutes. Mimi natoka for a night walk.
Night work?
Yeah, night walk. I'll be back in a few. Karibu sana Pastor.
Asante sana. Bye.
I'll go first.
I mean,
I'm sorry.
No, kwa nini unaomba sorry? Mimi ndo natakiwa nikuombe radhi. Samahani.
I'm sorry. I went ahead of myself and I started catching feelings for you. And the other day, it was so embarrassing. It is still embarrassing. And I don't know why I just assumed boy you liked me.
Ndiyo, uko sahihi. I don't like you.
What?
Na tabia yako ya kuassume mambo sio nzuri kabisa.
I know.
Your communication skills are 0 out of 10.
That's right.
Rachel, I don't just like you. Nakupenda. Unadhani spending time na wewe wakati wote huo, getting to know you, you coming to my house and cook, ni kwa sababu sikuwa na means nyingine ya kula? Au kwa sababu I wanted you to feel safe, loved, valued, ili tu wewe uassume ile ni kwa ajili ya biashara ama urafiki? Everything was intentional. Sikuwa na plan za kufanya ujisikie ulivyojisikia. Tangu siku ya kwanza nilipokuona, nilikupenda. Nilimuulizia mdogo wangu Kim na alikuzungumzia vizuri sana.
Wewe ulikuwa upokee simu zangu na yule dada.
Nilikuwa na wakati mgumu kazini na yule dada ni dadangu.
Wait, what?
Rachel, can I know you better? I mean, na mpango wa kuoa soon. Ungependa kuwa mke wangu?
Can I pray about it? Sidhani kama niko tayari kuwa mke wa mchungaji.
Okay, nisubirie hadi lini?
Mpaka Mungu atakapojibu maombi.
Pastor. Yes. Mungu amenituma nikwambie kwamba mna shida kabisa. Yaani mna shida kabisa. No, I just finished my night. So Pastor, usijali. Unaweza kumsubiri nje, binti anakuja kukusindikiza.
Asante sana Romana.
Karibu sana Pastor.
Babe, nakusubiria.
Wegado.
Wegado.
Hey, wegado.
Wegado.
Hii ni nini tena?
Hii ni nini tena?
Hii ni nini tena?
Hii ni nini tena?
Mbona kama ndoa?
Mbona kama ndoa?
Mbona kama ndoa?
Mbona kama ndoa? Nimejifunza kwenye haya maisha unatakiwa kuhusiana na watu wa aina nne. Mtu wa nne ni yule ambaye kwenye meza za fursa, meza za wakuu, ataongea vyema kuhusu wewe.
Amempendekeza Rachel, I mean, akawa amewapendekezeni.
And they will always vote for you and recommend you. Kundi la tatu ni wale ambao hawatakufanyia unafiki. Watakuambia ukweli ili kukujenga.
There you are. You're such a selfish person. Unajua hata kwa nini hiyo ndoa huipati?
They will always have your back kwenye vyumba vyao vya maombi, hata bila wewe kujua. Kundi la pili la watu unaowahitaji ni wale Mungu amewapa jicho la kurecognize your potential. They will invest in you. Wa kwanza na wa muhimu kuhusiana naye ni mmiliki mwenyewe wa hawa watu, God himself, through Jesus Christ.